Yetu. Kwa jina anaitwa Amos Michael Mzeru, ni mwanachama wa Simba na mzee wa Simba. Mengi yamezungumzwa na wenzangu hapa waliotangulia, wamesema mengi, wamezungumza kuhusiana na rais, lakini na mimi nataka nijazie kidogo. Sisi kama Simba, kwanza moja, tumethibitishia umma kwamba sisi ni watu wa michezo, na ndio maana hata lile jambo lilipotokea hatukuwa na papara wala hatukuwa na miemko, ile kuonyesha umma kwamba sisi ni watu wa michezo. Mara nyingi sisi wazee tunapoongea, tulifanya interview yetu moja hapa na nyinyi wanahabari, lakini baadaye tulipata shida sana huko kwenye wachambuzi. Sisi hata hatuje hapa kwa maneno ya kubabaisha babaisha. Tukija hapa tunakuja na maneno yalikuwa sahihi na yenye misimamo, na maneno yetu yote tunayosema yanaeleweka. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwanza kukisema, Simba kama Simba tunasubiri bodi ya ligi, tunasubiri TFF ipange tarehe nyingine ya mechi, sisi tutapeleka timu. Lakini kingine tulichokuwa tunataka kushauri kama wazee wa Simba, na wazee sisi sio hapa tu Dar es Salaam, tumwakilisha wazee wenzetu wote wa nchi nzima. Tunachotaka kusema, swala ambalo wanataka kulipeleka TFF serikalini au serikali walibebe jambo hili, sisi binafsi hatuko radhi. Tunataka wabaki nalo wenyewe TFF, tunataka wabaki nalo wenyewe bodi ya ligi, lakini wanao watu wengine wa kuwasaidia BMT. Wasikimbilie kwanza kwa waziri, kwa sababu huko nako pia wanaenda kuitafuta busara. Ndio maana nimesema sisi tunataka tuutambulishe umma kwamba tumefanyiwa mambo haya kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa tunataka ili lionekane, na ndio maana ile mechi sisi tulikuwa tunasikiliza bodi ya ligi na TFF watafanya nini. Wametoa maamuzi na maamuzi yale sisi bado tunasikiliza yale waliotoa mwanzo ya kuahirisha mechi, tunasubiri mechi ipangwe lini. Lakini tunapata shida na viongozi wetu hata wa serikali, na ndio maana tunaogopa kwamba jambo hili likienda serikalini, wako watu kule wanaviashiria. Unakuta mtu yeye ni mdhamini kule kwa upande wa Yanga, alafu huyo huyo na yeye atapeleka, huyu mtu ana nguvu ya kupeleka maneno kule, maneno yale matokeo yake yatakuwa busara. Sisi kama Simba sasa hivi hatutaki tena busara zile zitumike, tunachotaka zitumike kanuni tu. Hatuna kosa lolote ambayo tumelifanya kwenye uahirisho ule wa mechi ya tarehe 8. Makosa wanajua nani aliyafanya. Tumepeleka timu kwa muda, wenzetu wametuzuia, tunaambiwa mabouncer, lakini hata polisi pia walishiriki, kwa sababu kama gari ya polisi imeenda kukinga mbele, waziri wa mambo ya ndani si yupo? Yeye mambo yale anayaona. Hakuna tamko lolote mpaka leo ambalo limetolewa na mheshimiwa. Tunaona kuna ukimya. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri majibu, sijui na wao watakuwa na majibu gani, unaona. Na tuwaambie tu kwanza, kama alivyosema Mheshimiwa Karia, wenzetu wananufaika, na ni kweli wananufaika, ni kweli wananufaika. 20 na 21 sisi tumepeleka timu na wote tulipewa taarifa na TFF na bodi ya ligi, lakini wenzetu wamepeleka timu muda tofauti na ule ambao wameambiwa na watu wa bodi ya ligi na TFF. Sisi tumepeleka timu, marefali walikuwepo, taratibu zote zilifuatwa, lakini sisi tulitulia. Ndio hizo tunazosema sasa zinatumika busara. Kwa hiyo sisi safari hii hatutaki busara, tunataka kanuni zitumike. Na ndio maana ndugu waandishi, mnatakiwa muangalie hiki kitu. Yanga kila siku anapiga kelele, sisi tuna miaka 30 sijui tumekuwa mabingwa. Angalieni ule ubingwa wao, alafu angalieni na ubingwa wa Simba. Umepata ubingwa mara 30, lakini huku kwenye uwakilishi wako nini umefanya? Hakuna ulichokifanya. Leo sisi tumekaa kule kwenye nafasi ya 6, wao wanahangaika, sio wako nafasi ya ngapi, sio 40, nafasi ya ngapi jamani? Sio nafasi ya ngapi? Unaona? Yote ni kwa sababu ya kutengeneza mpira wa ujanja ujanja. Huwezi kucheza mpira wa ujanja ujanja. Cheza mpira groundini. Sio unaleta ujanja ujanja alafu wewe eti unatamba na miaka 30 ubingwa. Sisi tumepola ubingwa mara nyingi, mara nyingi hata mimi nishawahi hilo. Malinzi kisha tunyang'anya ubingwa sisi, Tenga kishapola si mara ngapi sijui. Tunanyang'anywa tu kwa figisu figisu tu. Alafu ili wapate idadi kubwa inawasaidia nini? Leo Afrika hii ya Mashariki wamebaki Simba tu. Hapa ndo mnatakiwa waandishi mjue kwamba Simba ndiyo watu wa mpira. Wako makini kwenye swala la mpira, sio timu nyingine yote. Hapa tulikuwa na timu 4, Lakini kulikuwa kuna Burundi, kulikuwa kuna Rwanda, kulikuwa kuna Kongo, kulikuwa sijui kuna Zambia, wote nje. Ndio muone kwamba sisi ubora wetu, mkiona tunafungwa na wale jamaa ni mipango tu. Wale hawana ubavu sisi wa kutufunga kama vile wanavyotufunga wanatamba, sio safari wangeumia. Kama alivyosema hapa ndugu yangu, wangekula nyingi kweli kweli. Na wamestuka, na ndio maana walifanya ile figisu. Meneja anaambiwa bwana tufungulie uwanja, asema ngoja kuna watu nawasiliana nao. Nani unawasiliana nao? Ile ni mipango, kama kusave wao ndio walikimbia kwenye mechi ile. Sisi tuko tayari kama alivyosema ndugu yangu hapa msemaji aliyopita, muda wowote, saa yoyote, sisi tuko tayari. Ya kwangu ni hayo.
Kilichonifanya nije, yani nimekerwa mpaka kimenifanya leo nije katika sakata hili na mimi nije kusema machache niliyokuwa nayo yananiumiza moyo. Hawa Yanga, hasa hawa Yanga wanaitafuta nini Simba? Wakiona Simba tu wanaelekea katika ubingwa, basi wao wanaanza figinyu figinyu zisizoeleweka. Anyang'onye pointi 3 Simba za nini? Mpira wamecheza, wameingia uwanjani, wamegombea, yani wamefanya nini hawa Simba mpaka wanyang'anywe pointi 3? Kwa hiyo hawa Yanga wameshazoea. Tena siku zao zikifika tu zile siku za Yanga yeye kuwa ndo mwenyeji wa mchezo, basi Simba siingie, vurugu, apite kwingine, wanapigwa watu, walinzi wanapigwa mpaka wanavunjwa mikono. Kwa sababu gani? Simba na Yanga sio uadui. Simba na Yanga ni udugu. Ugomvi wetu ni wa dakika 90 tu, Simba na Yanga. Ukiisha hapo basi watu wanazikana, wanaelewana, wanaoana. Sasa mambo yote haya ya Simba na Yanga ya uadui umetokea wapi? Mbona zamani kulikuwa hamna hayo? Yaani watoto wa sasa hivi ndo nyinyi mnaanzisha balaa ya Simba na Yanga wawe maadui, wakati Simba na Yanga wao sio maadui hata siku moja. Wanafanya mambo mengi tu Simba na Yanga kama watani. Anaweza kufa mtu wa Yanga, Simba akaenda akatoa ubani wake, akafa wa Simba, Yanga akaenda akatoa ubani wake. Lakini nashangaa sasa hawa Yanga wa sasa hivi na Simba wa sasa hivi wanakuwa maadui wakati wote wa Tanzania nchi moja na kila kitu. Kujiona mwingine mwananchi, mwingine nini mwenye nchi, sijui yote haya malumbano haya ya ajabu ajabu yanatokea wapi? Kila rais wetu mtu mzuri, anatubeba, anaweka motisha na nini, anataka tuungane watu tuwe pamoja, jambo letu liendelee na sisi nchi yetu iwe juu, lakini hawataki. Figinyu figinyu nyingi katika Simba na Yanga mpaka mtu unashangaa hizi figinyu figinyu zimetokea wapi? Sasa sisi tunawasema hao Yanga hata saa 9 za usiku wakitaka kucheza na Simba sisi hatujakataa. Kwa sababu hata siku hiyo tarehe 8 sisi tulipeleka malalamiko yetu, kwa sababu wao walianza kutupiga na kutuambia tusiingie uwanjani, tusifanye mazoezi, tukapeleka barua. Na ile barua walivyoiafiki wakatuambia sisi tusubiri. Sasa sisi tunasubiri hata iwe saa 8 ya usiku. Sisi tukiitwa tunacheza mpira. Sisi hatuiogopi Yanga, kwa sababu hata yale magoli 6 yetu tuliowafunga bado hawajaturudishia kwanza. Tutaogopa Yanga kivipi? Kwa hiyo mimi yangu ndo hayo. Yanga wasilete maneno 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 kupitiliza, waje tucheze mpira. Wakiona Simba tu anaelekea kwenye ubingwa tu, basi wataanza maneno maneno madogo madogo, mara wanyang'anywe, mara hivi mara hivi, kwa sababu wameona Simba wanaelekea mwendo mdundo. Waache hizo kula kugawana. Miaka 3 wao washamaliza, na sisi watuachie tukae miaka 3 mpaka 4 mpaka 7. Ndio ilivyo, kama siku za nyuma tulivyokuwa mabingwa miaka 7 mfululizo, na sasa tunataka, kwa sababu tumekaa sisi tumeelekea kibla. Basi ndio yangu hayo, waandishi wa habari.